Kwa nini chama anachokitaka? Kwa nini wanalazimisha? Lazima serikali itende haki.
Hapa hamna mahakama. Mahakama ifuata maelekezo.
Sugu sio jambazi, anahitaji apate haki yake.
Ridhishwa na matamshi ya washtakiwa kwa pamoja. Baada ya kusikiliza mashahidi wawili, hakimu Mteite akalazimika kuahirisha kesi kwa muda wa saa 1 kabla ya kuendelea na shahidi watatu. Shahidi watatu alikuwa ni askari polisi William Nyamakomage kutoka ofisi ya mkuu wa upelelezi mkoa wa Mbeya. Yeye ameieleza mahakama kuwa siku ya tukio alikuwa nyumbani kwake, lakini alipigiwa simu na mkuu wake wa kazi akimjulisha kuhusu kufanyika kwa mkutano huo. Baada ya kufika mkutanoni, amedai kuwasikia washtakiwa wakitamka maneno ya fedheha dhidi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli. Kesi hiyo imeahirishwa majira ya saa 11:15 za jioni na itaendelea tena Jumanne hii. Kakuru Msimu, Azam News, Mbeya.